Je, ungependa kuifanya biashara yako iwe ya tofauti na inayoleta faida kubwa kuliko biashara nyingine? 90% ya biashara zote zinazoanzishwa hufa ndani ya mwaka mmoja kwa kushindwa kuzingatia mambo haya manne ya msingi, na endapo ukasikiliza na kuyazingatia, basi biashara yako itakulipa zaidi ya wengine. Tafiti zinazoonyesha biashara zote ambazo zimezingatia mambo haya katika kutoa huduma zimefanikiwa zaidi na kutengeneza pesa zaidi kuliko nyingine. Kitu cha kwanza ni kuifanya bidhaa ipendwe zaidi na wateja, na kila mtu awe anatamani kununua kwako na si kwa mtu mwingine. Angalia watu ambao wanafanya biashara kama unayoifanya wewe katika eneo lako, alafu jiulize ni kitu gani kinawafanya watu wanunue kwako zaidi. Jiulize pia ni kitu gani ambacho hawakifanyi ambacho wewe ukikifanya utawavutia watu zaidi. Angalia bei wanayotumia kuuzia bidhaa, alafu angalia uwezekano wa kuipunguza bei hiyo katika kiasi ambacho hutapata hasara. Angalia jinsi wateja wanavyosumbuka au kitu kinachowakera wakati wakiwa wananunua bidhaa, halafu boresha hilo katika biashara yako. Tuchukue mfano wa mama ntilie katika kueleza hili ili uweze kuelewa. Mama ntilie anaangalia wenzake wanapikaje chakula na jinsi wanavyopakua. Ataangalia bei wanayouza kwa sahani moja. Ataangalia sahani zinazotumika na mazingira ambayo wateja hutumia kula. Inawezekana wakati wanapika maharage lakini hawayatii nazi. Basi hicho kitakuwa kitu cha kwanza kuzingatia. Wateja wakiwa wanakula kunakuwa na nzi wengi. Katika biashara yako utatafuta njia ya kuondoa nzi sehemu ya chakula. Alafu angalia uwezekano wa kuuza sahani hiyo hiyo ambayo wenzio wanauza kwa bei ya chini zaidi bila kujiumiza au kupata hasara. Hapo wateja wanakuwa na sababu ya kuja kununua kwako na si kwingine. Kwanza, maharage yako yana nazi. Pili, hakuna nzi, mazingira ni masafi. Na tatu, unauza kwa bei rahisi. Unaweza kufanya hivi kwa biashara yoyote ile na kuleta utofauti mkubwa. Cha kuzingatia kwanza ni lazima umpe mteja sababu ya kuja kununua kwako na si kwingine. Bila kusahau, kama wewe ni mjasiriamali unayependa kujifunza mbinu za kupata mitaji, kukuza biashara yako na kujifunza kutoka kwa wajasiriamali waliofanikiwa, basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video zetu zitakazogusia mambo yote hayo. Baada ya kumfanya mteja aje kununua kwako na si kwingine, jambo la pili ni kumfanya mteja huyo aendelee kununua kwako kila siku. Wenyewe wanasema lazima utengeneze loyalty kwa mteja wako. Hapa la msingi ni jinsi unavyozungumza nao na kuwafanya wajione ni wa thamani zaidi. Mfanye kila mteja ahisi kwamba unamjali yeye zaidi, na hiyo ndiyo tabia ya binadamu. Wanapenda kusikilizwa na kuonyesha kwamba uwepo wao ni wa thamani zaidi. Ukiwa katika biashara, kuwa mtu mwenye tabasamu muda wote, kuwa mtu mwepesi katika kutoa huduma. Usimfanye mtu awe anasubiri sana kwa huduma yako, na kama watu ni wengi, basi unaweza kumwambia samahani, kama ulivyoona watu ni wengi na kusikiliza sasa. Kauli yako ya kumwomba samahani itamfanya ajisikie vizuri, maana ndiyo kitu watu wanapenda kusikia. Usimuuzie mteja kitu ambacho unajua kabisa sicho anachokitarajia. Unauza juisi kila siku na wateja wanapenda juisi yako, lakini siku hiyo ikatokea mkono umeteleza, sukari ikawa nyingi kuliko kawaida. Basi mwambie mteja wako kabla ya kumpa huduma kwamba kuna tatizo, na kama akitaka hivyo hivyo basi unampa huku tayari akiwa anajua. Utajisikiaje siku unaenda kununua kitu kwa mtu uliyezoea kununua, alafu unauziwa kitu kibovu na sio kile ulichotarajia? Itakuumiza. Hii ni sayansi ya biashara, na kama hujui kumridhisha mteja wako, hata ukienda kwa mganga hakuna atakayeweza kuvutia watu kuja kununua kwako. Wakati unatoa huduma yako, hakikisha unajiuliza, je, angekuwa mtu mwingine anafanya ninachokifanya, ningenunua bidhaa yake? Baada ya kununua, ningemshauri nini kuongeza ubora? Unaweza ukawa unawauliza wateja wako kitu wanachopenda kwenye huduma yako na kitu gani wanataka ukiboreshe ili huduma iwe nzuri zaidi. Kama wahenga wanavyosema, utajiri wa mtu upo mikononi mwa mtu. Basi utajiri wako upo mikononi mwa mteja wako. Hakikisha anapata anachokihitaji na ikiwezekana zaidi ya matarajio. Kitu kingine kinachowafilisha wengi baada ya kuanza kuwa na wateja wa uhakika ni kushindwa kuwa na usimamizi mzuri wa pesa wanazozipata.
Waswahili husema mali bila daftari huisha bila habari. Na moja ya busara za mzee Reginald Mengi katika uhai wake aliwahi kusema, wajasiriamali wachanga, jua kutofautisha hela yako na hela ya biashara. Biashara ni yako, lakini hela ya biashara si yako. Ni kweli umeanzisha biashara kwa sababu ya changamoto zako za kimaisha, lakini usisahau kutatua changamoto zilizo katika biashara yako kwanza ili utengeneza pesa zaidi. Unapoanza kwa mtaji mdogo katika biashara, lengo lako linatakiwa liwe ni kuikuza iwe kubwa kutokana na faida inayopatikana. Unapopata faida, anza kuboresha mazingira ya kazi yako ili kuvutia wateja zaidi. Boresha utoaji wa huduma yako ili kumfanya mteja ajione ni wa thamani zaidi. Mfano, kama unafanya biashara ya chakula, hakikisha unaacha kuwawekea wateja wako chakula kwenye sahani za plastic au zile za bati na kuwatafutia sahani za udongo, wajihisi ni wa thamani na hela yao inatumika ipasavyo. Hakikisha unatengeneza misingi ya biashara kwanza mpaka ifike pale unapotamani biashara yako ifike. Hebu tueleze katika comment ni kitu gani kinakukera katika baadhi ya biashara na ambacho unahisi kikirekebishwa basi utakuwa ni mteja wao mkubwa, ili wajasiriamali wengi wajue vitu vinavyowakera wateja wao. Endapo ukiweza kuleta huduma yenye uhitaji na ukakidhi mahitaji ya wateja huku ukiwa unaiboresha biashara yako, kila siku utaanza kuona mafanikio katika biashara yako. Na hapa ndiyo changamoto nyingine huibuka, kupoteza mwelekeo katika biashara uliyokuwa nayo. Ili ufanikiwe na biashara yako iweze kutengeneza faida kubwa zaidi, ni lazima uweze kusimamia mwelekeo uliokuwa nao. Wafanyabiashara wengi kusahau kilichowafikisha juu na kuanza kuangalia pesa zaidi kuliko ubora wa huduma yao. Kama wateja walikuwa wanapenda huduma yako kwa sababu ulikuwa unaitoa kwa wakati wanaohitaji, basi hakikisha haichelewi hata kama umeanza kuwa na wateja wengi. Haijalishi umekuwa mkubwa kiasi gani, hakikisha unazingatia yale ambayo yamekufikisha pale ulipo. Unapoacha kufanya yale yaliyokufikisha na kuanza kufanya mengine, wateja wako wa mwanzo huanza kupotea na biashara huanza kushuka kimauzo. Ili uweze kufanya yote hayo, ni lazima uweze kuzingatia jambo moja: kutokata tamaa. Changamoto zitakuwepo na hakuna biashara rahisi duniani, na kama ingekuwepo basi kila mtu angekuwa anafanya. Kuna watu watakaotaka kukushusha kibiashara. Kuna nyakati ambazo biashara haitakuwa kama unavyotarajia. Ni lazima uhakikishe kwamba hukati tamaa, never give up. Endapo ukiyazingatia haya, basi utaandika historia katika maisha yako. Tueleze katika comment ni kitu gani umejifunza katika video hii na kitu utapenda kujifunza katika biashara yako ili kuweza kufanikiwa zaidi. Hakikisha umesubscribe ili kuweza kupata maarifa zaidi, na hii ni Gamechanger TV, inspiring the new generation.